Ujio wetu ni mwendelezo wa ziara zetu kwenye vijiji mbalimbali, na sisi kama kawaida tunaendelea kupita kijiji kwa kijiji kupokea mrejesho kutoka kwa wananchi, kupokea maelekezo mbalimbali, maagizo ambayo wananchi wanakuwa nayo kwa serikali yao, maoni, kero, malalamiko. Kwa hiyo ndugu zangu wa Itwangi, baba zangu, mama zangu, pamoja na ndugu zangu wote, tuko hapa sio kwa ajili ya kuja kutoa maelekezo. Ndio maana mimi sina hotuba yoyote. Hotuba yangu itatokana na maelekezo ambayo nyinyi wananchi wa Itwangi mtanipatia, kwamba mkuu wa wilaya, tunataka serikali irekebishe hili, tunaagiza serikali ikafanyie kazi hili, tunaona serikali imechelewesha hili, hili lilianza likakwama hapa. Hayo ndiyo mimi nimekuja kuyapokea. Lakini kama hiyo haitoshi, panaweza pia pakawa pana malalamiko ya mtu mmoja mmoja, mwananchi ameporwa haki zake mahali fulani. Huu mkutano mwananchi huyo anaruhusiwa kabisa kunieleza, na mimi nitakuwa na wajibu wa kuchukua jambo hilo na kulifanyia kazi.
Kero yangu pamoja na jamii zangu. Tuna bomba la maji ambalo limepita katika kijiji hiki. Tulifanyia vikao vya hadhara kwamba mabomba yanapopita kwenye sehemu myaruhusu bila kulipwa gharama yoyote, kusudi mpate faida ya maji. Sasa hivi maji yameingia, yana muda mrefu, akina mama wanahangaika na kwenda kwenye maji mbali. Kuna wazee wengine kuonyesha akienda kule kwenye kisima mkuu anaweza kuondoka asubuhi akarudi saa 6, yule mzee hajarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaomba kero yetu ni maji. Je, umefikia wapi utaratibu wa kuwekewa maji wananchi wa huku? Walikuja ardhi kutoka Dodoma wakiwa na watu wa wilaya, walidai kwamba tunapewa hati miliki za kimila. Tulichangia na tukalipa tukajaza fomu na zilirudi kwenye kijiji kuja kugongwa muhuri. Leo miaka 9, wengine waliochangia wameshafariki. Je, utaratibu huo sijui ulifikia wapi?
Mlichangia kiasi gani?
Nimesahau kwa sababu tulikuwa tunalipa ofisini, tumeshasahau, imekuwa miaka 9, ni muda mrefu.
Miaka 9 imepita, lakini hakuna mwananchi ambaye anakumbuka mlikuwa mnalipa kiasi gani.
Na wengine wameshafariki.
Si lazima muwe na kumbukumbu.
Nimesahau kwa sababu mtendaji alikuwa anaandika, mtendaji alishahama. Nimeshasahau miaka 9 imepita.
Nazungumzia waliokuwa wanatoa. Mlitoa shilingi ngapi miaka hiyo 9 iliyopita?
Laki na nusu.
150,000.
Lakini hadi leo hatujapata vile vyeti. Na vilikuja vikagongwa muhuri kijijini mpaka leo.
Tunakumbuka walikuwa watu kama wangapi
Waliochangia.
waliochangia?
Mimi nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza, tukaenda kupima maeneo yangu yote. Akaja marehemu Ali Ruhumbi akaenda kupimiwa naye maeneo yake yote, akaja Edward Kenda Salamanda, mpaka leo hatujaipokea.
Mpaka leo hiyo hati ya kimila hujapokea.
Ningeomba jambo moja ya kwamba bila ikiwa kabla ipo ile zebra, maoni yangu ningependa ile zebra itolewe iwekewe yale matuta matuta, kwa sababu wanaisha sana wanafunzi, na hiyo nalizungumza ni kweli kabisa.
Wanagongwa kwenye alama za kuvukia.
Alama za kuvukia na alama tofauti za kuvukia
Alama za kuvukia zipo au hazipo?
zipo zebra,
Lakini madereva hawaziheshimu.
hawaziheshimu pia.
Kwa hiyo kuna watu ambao wamegongwa hapo kwenye alama.
Watoto
Ilikuwa mwaka gani wakati wamegongwa?
mwaka juzi na mwaka huu.
Na kuna mtoto alifariki
Tena mwezi huu wa 8.
mwezi wa 8.
Ni mwezi huu. Ni mwezi huu kagongwa tena mwingine tarehe 7. Sasa mkuu wa wilaya, kwa hali kama hiyo tutaisha. Ningeomba kabisa maombi yangu hili litekelezwe. Badala ya zebra ni kuweka vile kinga matuta kabisa, ni kutoka hapa tulipo kwenye ofisi mpaka kwenye kituo cha afya kule. Kutoka hapo matuta yaelekee mpaka kituo cha afya au hospitali. Inawezekana vizuri sana hiyo. Haya, jambo jingine la pili, kulikuwa na Ujenzi wa barabara ya Ikulu Mwakasongwe, lakini hiyo barabara imekomea kijiji cha Kidamba. Mpaka kipindi hiki sijajua kwamba mtazamo na mwenendo wake wa hiyo barabara imefikia wapi.
Changamoto ambazo zinaonekana kwa hapa kwenye kijiji chetu. Changamoto ya kwanza, sisi pale tuna hospitali au tuna zahanati ya kijiji cha Itwangi. Zahanati hii sio kwamba inatibu kijiji tu, inatibu sehemu kubwa, inatibu sehemu kubwa. Watumishi wa zahanati ile ni wachache. Ombi, tuongezewe watumishi. Mheshimiwa, kijiji cha Itwangi kina shida ya umeme. Umeme unaoona unawaka hapa barabarani hapa barabarani hapa, haujaenda hata zaidi ya kilomita 2 kutoka hapa barabarani. Sehemu nyingine yote ni giza,
Unamaanisha kwamba huu umeme haujaingia ndani?
haujaingia ndani.
Sawa.
Mimi hapa kwa jina naitwa Elizabeth George Maneno. Hapa nilipo baba, nataka nisaidiwe mbele yako kwa sababu tena nimeshukuru sana kwa kufika hapa mkuu wangu, baba yangu, unisaidie.
Ndiyo mama yangu.
Hapo nilipo nina majuto, ninataka hata kama kulia. Huwaga najifukuza mwenzangu kwamba hivi niondoke huyu mume wangu. Kwa hiyo eti ndio mali hii tuweze kugawana. Sasa yeye ukijiuliza, amenioa miaka mingi, hapa nilipo imefika miaka mingi kabisa.
Kwa hiyo mume wako anakufukuza?
Ananifukuza pale niondoke, na ambapo hata zile mali tumechuma naye.
Mume wako umekuwa naye.
Amenioa tangia mwaka 78 na mpaka wa leo mwezi wa 10. Sasa ninasikitika, mwenzangu imefikia mwaka 2009 kapata mafao, kaja kapata na mwanamke yuko Magu kule. Amekwenda kuzimaliza zote nani mali. Zilikuwepo mali nyingi pale nyumbani, mashine, ng'ombe, yaani vitu vingi, na ndani akaanza kuyauliza yote, makochi na makabati, TV, yani vitu vingi tu baba, na viwanja vilikuwepo vitatu. Yaani huwa ninapokaa hivi napata machozi. Amekuja ananifukuza, ameanza tangia mwezi wa 3 wa pili ananihangaisha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe uko wapi?
Niko pale nimeng'ang'ania, na hata nani ndugu zake wameniambia usitoke. Ndio kwa sasa nimefurahi sana kukuona.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Magu.
Na sasa hivi tunapozungumza yuko Magu.
Yuko Magu. Tena nashukuru sana kwa kuwa umenifikia hapa.
Aha.
Hilo swala unisaidie baba yangu.
Na nitakusaidia usiku na mchana hata usipate shida.
Kumbe tukizeheka wa mama, tunateseka wa mama.
Wababa mnasikia eh?
Kwa nini tuteseke hivyo?
Wababa mkipata mafao mnaenda kutafuta nyumba ndogo.
Mtu amenioa nina chuchu zangu. Leo kwa nini tena haja ni nani hivyo? Kama ni vile arudishe chuchu zangu, alafu na watoto warudishe tumboni.
Wababa mnasikia eh? Wababa mnasikia, mama anasema mume wake amemuoa toka mwaka 1978 akiwa binti kigori kabisa. Kutoka 78 mpaka leo, maana yake ni takribani miaka 40 kama na sita. Ndio? Mpaka 47. Leo huyu mama ndiyo inaonekana hana thamani. Na baba amekuja amestaafu. Baba amestaafu mwaka gani?
Amestaafu mwaka 2009.
2009. Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mwalimu.
Alikuwa ni mwalimu.
Leo
Baada ya baba kustaafu 2009, akaona huyu mama hana maana, akaenda kutafuta mke mdogo Magu, si ndio?
ndio maana yake.
Ametumia mafao yote kule, yameisha. Baada ya mafao kuisha, mume amerudi tena hapa Shinyanga, amekuja kutapanya na kuuza mali karibia zote, ng'ombe, viwanja, mpaka mali za ndani.
Alafu
Sasa vimeisha, kwa hiyo sasa anapambana amfukuze mama, si ndio?
ndio maana yake.
Kwa hiyo nasema kwamba hilo jambo haliwezekani, na kama serikali tutalisimamia. Kwa hiyo sasa ninakuagiza kaimu OCD huko hapa pamoja na gavana, ninawaagiza ya kwamba Huyu baba atafutwe huko Magu, popote pale alipo, aletwe mbele yangu pamoja na mama na gavana, uungane na mwanasheria wa halmashauri, mwe mmefanya uchambuzi wa namna gani ambavyo wanakaa pale nyumbani. Lazima kama serikali tulinde haki ya huyu mama. Jamani, tunakubaliana tukubaliani? Wanaume mko hapa, wanaume tunakubaliana, weka mkono juu. Wetu ameingia choo cha kike, weka juu. Ameingia choo cha kike, si ndio? Ndio, kwa sababu mama ana thamani yangu. Ninaomba upite hapa kwa maafisa wetu, watachukua taarifa zako na kesho watakutembelea, na huyo mume wako kama yuko Magu tutamrejesha hapa Shinyanga, tutakaa chini tutazungumza, na tukishamaliza kutoa maelekezo ya serikali, wala huyo mwanaume wako hatakuja tena kukusumbua wala kujaribu kukufukuza nyumbani kwako. Sawa sawa? Sheria za nchi zinakulinda, sawa sawa?
Eneo la Itwangi tuko jangwani, maji ni shida. Bomba limepita kilomita 2 tu kutoka hapa barabarani, lakini tunaona kwa macho na hisi ile bomba limepita katika anga za kimataifa. Lakini tatu, nilikuwa napenda kuongelea swala la usalama. Tuna kituo cha polisi Didia, lakini kituo chetu cha polisi Didia kina changamoto kubwa. Tunaweza tukawaona askari wetu hawafanyi kazi vizuri, tunaweza tukaona serikali yetu haiko sahihi, lakini tatizo kubwa linalokabili kituo cha polisi ni usafiri. Hakuna gari, hata kama ikitokea damage hapa leo, tukiita polisi Didia hawawezi kuja kwa wakati kwa sababu gari hakuna. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa wewe uko hapa na ni mwenyekiti wa kamati ya usalama na ulinzi ndani ya wilaya, naamini changamoto hii utaifanyia kazi. Asante sana.
Pale shuleni ilikuwa tumemaliza wananchi kujitolea kujenga ya nyumba ya walimu shule ya msingi Imenya, ikabidi itakuja ikarabatiwe kupigiwa bati, mpaka sasa hivi bado, kwa sababu maendeleo na vijiji wameifanya serikali, sasa ikawa maendeleo hayapo. Kipindi mimi wakati wa kutawazwa sungusungu, mkuu wa polisi wa Shinyanga alitoa mifuko 20 na 500,000, haijafika pale shuleni, imepotelea wapi?
Mkuu wa polisi wa mkoa wa wilaya,
Wa wilaya mkoa, zamani wa mkoa alitoa mifuko 20 na 500,000 ya kutengeneza hiyo nyumba ya walimu.
Kuna barabara hii ya kutoka hapa center kwenda Didia, barabara yetu ni mbovu mno, tunateseka mno kufika Didia. Kero ya pili ni ya kuhusu zahanati yetu. Unaonaje mheshimiwa, badala ya kuwa zahanati hii ya kijiji cha Itwangi iwe kituo cha afya?
zahanati ya kijiji cha Itwangi.
Maanake kuna zahanati nyingi ambazo ziko kwenye kata yetu hii. Sasa unaonaje mheshimiwa, ukilitoa hili uondoke nalo iwe kituo cha afya na yenyewe?
Umesema mpaka leo kuna miaka 9 watu walipimiwa na hawajapata hizo hati. Nilikuwa nawasiliana na afisa ardhi, amesema kwa sababu imeshakuwa muda mrefu, pia naye naomba kupitia serikali ya kijiji mtendaji ataorodhesha yale majina na twende pale wilayani tuka cross check kwamba kwa nini mpaka leo hawajapata na hizo hati zao, na walilipia na risiti kama wanazo hao watu waliolipa hizi wampe mtendaji azilete halmashauri tupitie, kwa sababu muda umeshapita sana. Kuna barabara ya Ikulu Mwakasonya nadhani ilikuwa mapato ya ndani, ila wenzetu TARURA watatusaidia kuiendeleza pale, nadhani mhandisi atakuja kuisema. Na kuna shule ya sekondari Imenya, walimu ni wachache. Hii hapa tunaendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupokea walimu. Hata saizi tulikuwa tunapata ajira mpya. Sasa huwa tunaelekeza pia hao walimu ambao wamepatikana wanaenda kwenye zile shule ambazo zina mapungufu zaidi. Na kwa mfano kwa Imenya nasema kuna mapungufu, kwa hiyo nalo hili litachukuliwa, kupitia afisa elimu uzuri yupo hapa, ataongezea kama nitakuwa nimeongea kwa kifupi. Kwa mgawanyo unatokana na mahitaji pia. Nyinyi mnaweza mkawa mna walimu wawili, lakini kuna shule zingine zimeanzishwa zina mwalimu mmoja, au kuna shule zingine wana mwalimu wa mkataba. Kwa hiyo hii tunaenda kutokana na jinsi tunavyopata mgawanyo. Na Mama Samia kwa kweli ameajiri na kuna watu wanaendelea kuja. Kwa hiyo walimu wanavyoendelea kuletwa tutakuwa tunagawanya zaidi hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna swali nyingine Kuna maboma Zobogo, miaka 8 mpaka leo walimu wanaishi Didia. Ni kweli tumepata orodha ya maboma yote ya zahanati, nyumba za waganga, nyumba za walimu. Tuna orodha ya maboma na afisa mpango yuko hapa. Jinsi tunavyopata maboma mengi, maanake tunagawa hela kupitia mapato ya ndani na yakituzidia tunapeleka serikali kuu, fedha zinatolewa. Sasa bajeti tumeanza mpya, tutaangalia maboma yaliyopelekwa, yaliyoletwa kupitia vikao vyenu vya ODC na ameletwa pale halmashauri. Kwa bajeti hii tutawasiliana na mtendaji husika kwamba wamepata ngapi, na kama inakuwa haijatoka bajeti inayokuja 26 27 pia tunaweka. Kwa hiyo tunawasisitiza na tunaomba muwe mna subira, na pia na nyinyi tunasisitiza nguvu ya jamii iendelee kutolewa pia. Kuna josho la Zobogo hapo lina kreki. Kupitia ODC naomba mtendaji pia alete mahitaji, na akishaleta tutatuma timu ya wahandisi waje wakague tuone mahitaji. Na pia tunashauri hivi vyama, chama cha wafugaji, muwe mnachanga pia kupitia mapato yenu yanayotokana kabla halijafika kwetu. Lakini hili hapa nimechukua kama mapungufu ni makubwa, yani limeharibika kwa kiasi kubwa, linafikishwa level ya halmashauri. Tunashauri mifugo yote iogeshwe ili kuboresha ubora wa nyama na mazao yanayotokana. Kwa hiyo timu ya wahandisi itapita kubaini hayo mapungufu, na kama yako ndani ya uwezo wetu pia wanazobogo, chama cha wafugaji, tunashauri kwanza tuanze na sisi, kama ni kikubwa zaidi halmashauri inachukua. Alafu kuna nishati safi, nadhani hii hapa mkuu ataliongelea. Ukarabati wa nyumba za watumishi kama nilivyosema, kupitia mtendaji wa kata huwa mnaleta yale mapungufu kwenye kupitia ODC. Hayo yote pia tutapita na tutayachakata kule. Kuna madarasa mawili Butini, kuna moja mmeshaezeka, mengine kama nilivyosema idadi ya maboma yote iwasilishwe ili tuone katika bajeti hii tumepanga nini, na kama kinashindikana bajeti hii tunayotekeleza iliyoanza mwezi wa 7 tunaipeleka bajeti inayokuja. Na kuna swala la mbolea, nadhani mkuu umelifafanua vizuri. Ukienda kununua mbolea ya ruzuku kama umejiandikisha, na tunashauri wakulima wote wajiandikishe. Kama umeenda kununua mbolea ya ruzuku, lazima message huwa inakuja. Na kama mtu anakuuzia mbolea inakuwa sio ya ruzuku, maanake utapata message. Kwa hiyo kama mtu alikuuzia 80,000 wakati inauzwa 65,000, maanake amekosea. Na wewe ukienda kununua mbolea kwa wakala ambaye amesajiliwa na serikali, message itakuja kwenye simu yako kwamba umenunua mbolea kwa wakala fulani na umetumia shilingi 65,000. Kwa hiyo huyo maana yake kama hilo mkuu wa wilaya ameshafafanua kwamba namba zake zipo na sisi unatupigia na maafisa kilimo wapo kwa ajili ya kulitatua. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wataalamu hapa, kama kuna sehemu nimeskipu mtaweza kunisaidia.
Nikianza na hii kero ya barabara ambayo imeongelewa na ndugu zetu hapa, tukianza na ndugu Butu Mkinga pamoja na mwenyekiti wa Kidanda ndugu Ibengwe Kaza, kwa sababu ni swali lile lile wote wameongelea kuhusu barabara hiyo hiyo, ambapo ndugu Butu Mkinga alikuwa akilalamikia kwamba barabara imeishia njiani, ambao alitaja jina barabara ni barabara ya Itwangi Mwakasonge, lakini jina la hii barabara inafahamika kama Ikulu Kidanda, ndo barabara yake. Na hii barabara tulianza kuifanyia matengenezo mwaka wa fedha uliopita, tulienda kwa awamu, tuliwahi kuifanyia tathmini, na awamu ya kwanza tulitengeneza jumla ya kilomita 8.5 pamoja na ujenzi wa daraja kubwa ambao lilikuwa linakwamisha watu kuendelea na shughuli zao za maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo tulijenga daraja na kilomita 8.5 tulizichonga pamoja na kuweka moram. Kwa hiyo na tuliwahi kufika na ndugu zangu wenyekiti wa mtaa na viongozi wa serikali kuanzia mtendaji mpaka kule kwenye ile bonde la Mwakasonge. Bonde lile tulifika na tulifanya tathmini, na kwa sababu ulikuwa ni mwendelezo hiyo barabara tulienda kwa awamu, tulianza kwa hiyo awamu ya kwanza, kwa hiyo na hiyo awamu ya pili tuliahidi tutakuja kuendelea kulingana na tunavyopokea fedha. Kwa hiyo tunaomba tuondoe hofu, awamu hii tunaitambua
Hiyo ni hiyo inaenda Mwakasongwe,
ndio hiyo hiyo inaenda kwenye bonde la Mwakasonge.
ndo ambayo haijawekewa moram alafu na eneo limekatika.
Hapana, hiyo ni nyingine. Hiyo ni inaitwa ni Itwangi Mwakasonge, ni barabara nyingine.
Basi endelea.
Ndio.
Barabara ambayo naiongelea hapa ni ya Ikulu Kidanda, ambayo ndio hiyo inaenda kuunganisha mpaka kwenye hilo bonde la Mwakasongwe pia. Kwa hiyo barabara hiyo kile kipande kilichopatia tuliahidi tutakuja kuendelea nacho kadri tunapopokea fedha. Ila kipande cha kwanza tumekitengeneza mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita wa mwaka jana, kwa kiwango cha changarawe kilomita 8.5 na daraja kubwa pamoja na makalavati. Ndugu wananchi, swala lingine ilikuwa ni kuhusu barabara ya lami. Barabara hiyo kubwa ya lami iko chini ya wenzetu TANROADS, ambapo haiko chini yetu TARURA. Pia swali lingine lilikuwa la ndugu yangu anaitwa Masanja Kachembe. Yeye ndiye aliongelea kuhusu barabara ya Itwangi Mwakasongwe ambayo kwa analalamika barabara hiyo kule kwa mbele imekatika, baadhi ya maeneo imekatika. Barabara hiyo ni kweli tulifanyia kazi na tulichonga, lakini kuna maeneo mengine yalikuwa bado hayajawekewa moram. Na yale maeneo vipande vyo katika yote tulikuwa tumeshabaini kwa ajili ya kuongezea kuimarisha. Kwa hiyo na mwaka huu wa fedha tutaongezea kuweka makalavati ya sehemu ya katika ili isiendelee kupata uharibifu mkubwa. Swali lingine lilikuwa la ndugu yangu Juma Shabani, alikuwa anaongelea hii njia ambayo inatoka Itwangi kwenda Didia. Barabara hii inafahamika kwa jina la Itwangi Isanja. Ina jumla la kilomita 3.4. Tayari tulishawahi kuifikia pale. Hizo ni zile barabara ambazo huwa zilikuwa zijengiwa kwenye mtandao wetu, lakini huwa tuna utaratibu, hata kama zipo kwenye mtandao wetu zikishafunguliwa na mkurugenzi, huwa sisi tunazifanyia kazi kwa maana ya kuziongezea kiwango cha thamani kwa kuzichonga na kuziwekea moram na makaravati. Barabara hii tayari tulishaifanyia tathmini na ilishachongwa na mkurugenzi kwa kupitia TASAF. Kwa hiyo ile na yenyewe tulipokea kwa ajili ya kuja kuiingiza kwenye utekelezaji tutapopokea fedha zingine, kwa maana fedha za maendeleo za ambazo ni za toza mafuta na mfuko wa jimbo. Kwa hiyo na yenyewe tunaitambua kwa ajili ya kurahisisha ufikaji wa watu kutoka Itwangi kwenda Didia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wananchi waliopo kwenye mkutano hapo, kata ya Itwangi ni miongoni mwa kata ambazo zitanufaika na mradi wa Tinde Shelui Package, ambapo
Ndio. Tinde package, sawa.
mradi huu awamu ya kwanza ulijenga tenki pale eneo la Butama lililopo katika kata ya Tinde, ambapo sasa awamu ya kwanza baada ya kukamilika lile tenki na transmission main ya kupeleka maji kwenye tenki, walijenga usambazaji kwenda kwenye vijiji vya Jomu na Nyambui vilivyopo kwenye kata ya Tinde,
Sawa. Ndio. Ndio.
ambapo ilienda sambamba pia na upande wa Didia.
Ndio.
Awamu ya pili usambazaji maji ambapo utahusisha vijiji vilivyopo kwenye wilaya yetu ya Shinyanga na baadhi ya vijiji ambavyo viko kwenye wilaya ya Iramba, na ndio maana inaitwa Tinde Shelui, kwa maana Tinde ni upande wa Shinyanga, Shelui ni upande wa Iramba.
Ndio.
Kwa upande wetu sisi kwenye eneo letu maarufu kwa jina la Tinde, utahudumia kata ya Tinde, kwa maana vijiji vyote vya kata ya Tinde
Sawa. Sawa.
vikiwemo hivi ambavyo vimeshaanza kupata huduma ya maji, lakini kuna vingine ambavyo bado.
Sawa.
Lakini pia utahudumia vijiji vyote vya kata ya Nsalala,
Kata ya Nsalala, sawa.
utahudumia vijiji vitatu vya kata ya Usanda awamu ya kwanza,
Awamu ya kwanza, sawa. Usanda vitatu.
utahudumia vijiji viwili awamu ya kwanza kata ya Itwangi,
Kata Itwangi, vijiji vinavyoanza kupata maji Itwangi ni kipi na kipi?
Itwangi na Kidanda.
Itwangi na Kidanda. Halafu hiyo ni awamu ya kwanza.
Utahudumia awamu ya kwanza, utahudumia vijiji vya kata ya Puni.
Kata ya Puni, sawa.
Hiyo ni awamu ya kwanza mkuu. Alafu wakati wa awamu ya kwanza inapojengwa, kutajengwa matoleo ambayo yatahudumia kata ya Ilola,
Sawa. Ndiyo, hayo ni matoleo kwenda Ilola,
ya Midati
ya Midati
na Nyida,
na Nyida.
ambapo awamu ya pili sasa ya utekelezaji itakuja kujazilizia vijiji vilivyobaki viwili vya kata ya Itwangi pamoja na vile vijiji vya hizo kata ya Nyida, Ilola, ya Midati na vijiji viwili vya kata ya Puni ambavyo haviguswa awamu ya kwanza vitajaziliwa kwenye awamu ya pili.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini awamu ya kwanza ndio awamu ya kwanza kwa kata ya Itwangi inagusa vijiji viwili, Itwangi na Kidanda.
Vyote vitaingia awamu ya pili. Sawa.
Ndiyo mkuu.
Mradi ndio uko hatua gani?
Na mradi huu uko kwenye hatua ya manunuzi na unafanywa moja kwa moja na Wizara ya Maji.
Na Wizara ya Maji.
Ndiyo, na ujenzi wa mradi huu wanaita design and build, kwa maana ya kufanya usanifu na kujenga.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa mkandarasi wakisha saini mkataba, mkandarasi ataingia site, watakuwa wanafanya kazi hii, watafikia maeneo, wataangalia, alafu wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo
Naendelea na ujenzi.
kama kutakuwa na mabadiliko, wananchi lazima watajulishwa mapema kabisa kwenye hatua za awali.
Fanyeni hizo analysis, nataka nipate mrejesho ofisini kwangu kuhusu hizi barabara ambazo wananchi wamezungumza, barabara kwa barabara. Na uzuri secretariat wana noti hapa vizuri, barabara kwa barabara, ili tunapoendelea na mazungumzo pamoja na viongozi wetu na wananchi wetu, mwenyekiti akija ofisini nikiwaita kama ambavyo wanawaita wenye viti wanavyokuja, tuwe tuna majibu kwamba barabara yako mkandarasi ni fulani. Sio maneno na kona kona. Uongozi wa namna hiyo wala siutaki na wala siuhitaji. Kwa hiyo commitment tunazotoa kama kawaida ziweze kutekelezwa. Limezungumzwa swala la hati za kimila, na mimi nataka kusisitiza kwamba kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa kijiji yuko wapi? Wale ambao walilipa hela zao kwa ajili ya hati za kimila wabainike ni kina nani, nyaraka ziunganishwe. Sasa usije ukaenda ukabeba tu orodha ya watu 100 huku huna receipt za nani amelipia 150,000 na amelipia wapi. Kwa hiyo fuata zile channel za kawaida, akija mwananchi tujue, hata kama receipt yake imechoka kabisa aonyeshe, sababu hakuna mwananchi aliyekuwa tu anatupa 150,000. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna nyaraka, na watu wa zamani wanatunza sana nyaraka. Kwa hiyo jamani, usije ukasema tu mimi nilipa 150,000 nilimpa fulani mkononi, hiyo utakuwa umeliwa. Kwa hiyo wale wanaojiandikisha lazima niwe mwazi. Serikali inafanya kazi kwa nyaraka. Kama ulitozwa 150,000 kwa ajili ya hati ya kimila, hata sasa hivi watu wako kwenye michakato ya hati za kimila maeneo mbalimbali, lakini unapewa risiti. Kwa hiyo sio ukasema una maneno, risiti ili tuchakate tukapekue, kama hazikutolewa kwa wakati nisimamie ziweze kutolewa kwa wakati, tumalizane na jambo hilo. Hayo ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa mkuu wa wilaya. Mbolea ya ruzuku nimeshatoa maelekezo, naomba muweze kuyafanyia kazi. Kuna mambo ambayo nayachukua ili nikayachakate, sitayajibu hapa. Swala la josho naomba nilichukue niende nalo, tulipeleke kwenye vikao vyetu, twende tukachakate. Swala la josho hilo ni swala ambalo lazima tuweze kulichukua. Umaliziaji wa maboma, siwezi kuahidi hapa kwamba nakuja kumalizia hayo maboma. Nina maboma mengi sana, lazima niwe mwazi. Na mimi sipendi kuja kwanza kudanganyana na wananchi. Mmenieleza maboma kadha wa kadha hapa, tulikuwa tunayachakata. Itwangi pana boma hili, hapa pana boma hili. Kwa hiyo tukishaenda tukaanza kukaa kupitia yale mliokuwa mnasema, tukakaa na wataalamu, ndipo huwa anapata nafasi ya kumwambia sasa mkurugenzi, hebu kwenye kata hii ongeza hela kwenye boma lile, mheshimiwa mbunge hapo kwako nimekwenda pale Itwangi wana boma hili na hili, hebu ongeza milioni 3 3 3 hapa, haya maboma yaweze kufanyiwa hatua hii, yaweze kuwa katika hii hatua. Mkurugenzi na wewe weka 10 10 hapa. Lazima twende tukachakate namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana wananchi kwa kuniarifu kwamba kuna maeneo ya maboma ambayo mnamdai mkuu wa wilaya na serikali iweze kwenda kuyafanyia kazi. Kuna upungufu, kuna zahanati inaonekana ina mganga peke yake, haina muuguzi. Kwa hiyo mwende mkaongeze hilo kwenye muhtasari wetu, ingie kwamba nimeagiza atafutwe pale muuguzi aletwe. Usalama wa didia gari ni kweli hawa makamanda wanapata shida, lakini nataka kuhakikishia kwamba maendeleo ni hatua kwa maendeleo ni hatua kwa. Sasa hivi mna jimbo hapa jipya la Itwangi, si ndio? Mnajua maana yake? Mnajua maana ya kuwa na jimbo? Hela za miradi zinaongezeka zaidi. Mnaelewa maana yake? Hela za miradi zinaongezeka zaidi. Na kati ya mambo ambayo wakati nampigia dada Aza ambaye ni mgombea hapa wa ubunge, jambo la kwanza ambalo tumezungumza leo asubuhi ilikuwa kwamba dada, ukishinda unavokanyaga bungeni, jambo la kwanza ni gari ripoti wapi? Didia. Yaani maana ya kupewa hapa jimbo maana yake ni kwamba mna nguvu, yaani Itwangi kama Itwangi mna nguvu. Na na uhakika baada ya muda fulani Itwangi itakuwa ina mkurugenzi mtendaji, itakuwa ina majengo ya halmashauri, itakuwa ina hospitali ya wilaya. Baada ya miaka fulani Itwangi itakuwa wilaya. Unabisha? Unabisha? La kwanza, tarehe 29 Oktoba tunakwenda kufanya uchaguzi. Ukifika kituoni utapewa kura tatu, ya diwani, mbunge pamoja na rais. Wangapi wananiambia 29 Oktoba wataenda kupiga kura? Naomba kuona mikono yenu juu wale wanaosema wataenda kupiga kura 29 Oktoba. Asante. Kupiga kura ni wajibu wetu, ni swala la kikatiba. Ninajua hapa katikati pana wajanja wamejitokeza tokeza hapa, wanasema unajua sisi tutazuia uchaguzi, sisi tutazuia uchaguzi. Wewe una uwezo wa kuzuia uchaguzi wa nchi? Toka nchi imepata uhuru inafanya uchaguzi kila miaka 5, hakuna ambaye amewahi kuzuia. Na nchi hii imewahi kuwa na watu wenye mamlaka makubwa kuliko watu wote katika nchi. Mwalimu Nyerere alikuwa na mamlaka makubwa kuliko watu wote katika nchi, hakuwahi kujaribu kuzuia uchaguzi. Mwinyi alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika taifa hili, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee Mkapa alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika nchi, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee Kikwete alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika nchi, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na mamlaka makubwa katika nchi kuliko mtu yote, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Leo tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kiongozi mkuu wa taifa letu. Hajawahi kujipatia mamlaka ya kuzuia uchaguzi katika nchi. Hata uwe na majeshi katika nchi hii, kwa mujibu wa katiba yetu, huwezi kuzuia uchaguzi. Kwa nataka kuambia kwamba kampeni zinaanza wiki hii inayokuja 28. Zitafanyika kwa amani. Waje wagombea wa vyama mbalimbali wasikilizeni. 29 Oktoba, chukua kura zako tatu, nenda kafanye uchaguzi, kachague viongozi wako.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa radha safi.
Katika kila chupa ya bia tunayozalisha kuna historia, uangalifu na ubora. Galberg Malt Lager, Hanson Light Lager, Hanson Dry na Basembi Extra Lager ni zaidi ya bia, ni bidhaa zinazokuleta karibu na urithi wa Tanzania na ladha yenye hadhi. Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Brand na Diamond Lock Gin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone. Ubora wetu ni msingi wa kila hatua tunayochukua. Tumejipanga kudumisha ubora na kufuata viwango vya kimataifa ili kuhakikisha bidhaa zetu ni salama na zinafurahisha wateja wetu. Karibu kwenye dunia ya ladha safi, ubora wa hali ya juu na huduma iliyo bora.